Yesu peke yake? Na nitajibu hili swali kwa kuangalia vitabu. Sitasoma kitabu kimoja, nitasoma Qur'ani na nitasoma Biblia, na tutaenda tuangalie kwa undani kwa nini leo mtu anayeitwa Mkristo akisimama kuhubiri mahubiri yake yote yajaye Yesu. Kwa nini tusihubiri Nabii Adamu? Au kwa nini tusihubiri Musa? Kwa nini tusimhubiri Nuhu? Na kwa nini tusimhubiri Ibrahimu? Kwa nini tusimhubiri Nabii Daudi au manabii wengine akina Uzee, yani Ezra? Na kwa nini tusihubiri kama kina Yeremia, kama kina Isaya? Na kwa nini tuhubiri Yesu peke yake? Naomba unifuatilie vizuri sana. Kwa nini? Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu peke yake ahubiriwe? Nisikilize, nitaanza nikwambie story moja au kama maelezo fulani, alafu tutaingia kwenye vitabu. Nichukulie mtu mmoja ambaye ni maarufu hapa duniani, ambaye wewe unamjua maarufu kwa kitu chochote kile. Huyo najua umeshampata, ambaye ni maarufu kwako. Huyo siwezi kumhubiri mimi, na kwa sababu anayetakiwa ni mhubiri, lazima awe amenizidi kitu, yaani lazima awe amenizidi. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha hivi, anayepaswa kuhubiriwa ni mtu ambaye ukiiga mfano wake usiwe na shida yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukiamua kufuata mfano wake, jinsi maisha yake yalivyoishi, hakika kabisa utaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Na siwezi kuhubiri mtu ambaye hata nikiiga matendo yake kuna sehemu walitenda dhambi. Ndivyo ninavyomaanisha. Anayetakiwa kuhubiriwa ni yule ambaye katika maisha yake yote toka kuzaliwa kwake mpaka anaenda kumaliza historia yake ya dunia hii hajawahi kuhubiria, hajawahi kutenda dhambi kwa namna yoyote ile. Kwa kigezo hicho tu tutaanza kupitia nabii mmoja baada ya nabii mwingine, na kuna manabii wakubwa, yaani nimesema wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini katika hayo bado kuna dhambi walitenda. Mfano, natolea mfano, tunaye nabii Adamu ambaye ni baba yetu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, na baadaye akazaa vizazi vyake vikaenea mpaka leo sisi tumezaliwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahili heshima yake, lakini alitenda dhambi. Kwa hiyo siwezi kumhubiri huyo. Na Biblia nayo inaniambia kitu kimoja kizuri sana, na naomba nisome kitabu cha Yakobo 5 aya yake ya 10. Inasemaje?
Kitabu cha Yakobo
5 aya yake ya 10. Kimbia hapo mwalimu wangu.
Kitabu cha Yakobo
5 aya 10.
Kitabu cha Yakobo 5 aya ya 10, neno la Mwenyezi Mungu linasema,
Ehe.
Ndugu
Ndugu zangu,
watwaeni manabii
watwaeni manabii
walionena kwa jina la Bwana,
walionena kwa jina la Bwana,
wawe mfano,
wawe mfano, wawe mfano kwetu
wawe mfano, wa kustahimili mabaya,
wa kustahimili mabaya naam
na wa uvumilivu.
Na wa uvumilivu sana. Tunaambiwa tukiwatwaa hao manabii.
Tukiwapeleleza hao manabii, tukijua njia zao, basi wanaweza kuwa mfano kwetu, tunaweza kujifunza kwao. Kwa hiyo kuna manabii ambao tunatakiwa tujifunze kwao, na katika kujifunza kwao kuna wengine walimtenda Mwenyezi Mungu mabaya. Mwenye dhambi hawezi kumwokoa mwenye dhambi mwingine. Anayehubiriwa ni yule ambaye hana dhambi kabisa. Mwalimu wangu, chukua Qur'ani.
Niko Qur'ani
Wakristo wote walioko hapa tunakubaliana kwamba baba yetu Adamu alitenda dhambi baada ya kukubali kula tunda ambalo Mwenyezi Mungu alimwambia usile. Qur'ani nayo inakubaliana na hiki kitu kwamba Adamu alitenda dhambi. Qur'ani 20 aya yake 121, soma hapo.
Qur'ani 20 aya ya 121, kitabu kinachoaminika na Waislamu kinasema, basi
Kimbia hapo mwalimu wangu. Naam. Ehe. Basi wakaula mti
wakaula wote wawili, na uchi wao ukawadhihirikia,
wote wawili, na uchi wao ukawadhihirikia.
na wakaanza
Naam. Nini?
kujibandika majani ya peponi.
Nini? Umeona? Na baadaye walipoomba Mwenyezi Mungu awasamehe, Mungu aliwasamehe, lakini matendo na matokeo ya dhambi yako pale pale.
Aya imemaliza.
Haya, maliza mwalimu wangu.
Na
Na
Adamu akamkosa Mola wake,
Adamu akamkosea Mola wake.
na akapotea kidogo njia.
Naam. Unaona? Kwa hiyo Adamu akamkosa Mola wake, akamkosea Mungu wake. Kwa hiyo Adamu alitenda dhambi. Hatuwezi kumhubiri, maana ni mdhambi mwenzetu, hawezi kutuokoa na dhambi. Mdhambi mwenzetu hawezi kutuokoa na dhambi. Na kusema kwamba alitenda dhambi simaanishi ninamdharau. Hapana. Ni mtu ambaye ana heshima zake, lakini kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alimtenda makosa, lazima hawezi kustahili kutuokoa sisi kutoka katika dhambi. Kwa lugha nyingine nasema mwizi hawezi kumsaidia mwizi mwenzake wakaacha kuiba. Yaani yule ambaye hakutenda dhambi ndiye anaweza kumuokoa mwingine asitende dhambi. Mwalimu wangu, ngoja nipitie wa manabii wakubwa wakubwa hawa wenye heshima katika vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Niko
Nichukulie Qur'ani 71 aya yake ya 28.
Qur'ani 71:28.
71:28 Qur'ani.
71:28 Qur'ani inasema
Huyu ni Nuhu, naye anasemaje?
71 28 inasema, Mola wangu nighufirie
28. Kimbia hapo mwalimu. Mola wangu nighufirie mimi
mimi na wazee wangu
na wazee wangu, yaani nisamehe mimi na wazee wangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu.
hali ya kuwa ni Muislamu.
Unaona, huyu ni Nabii Nuhu. Nabii Nuhu anamwambia Mungu, Mola wangu nighufirie. Maana ya kunighufiria, maana yake nisamehe. Nuhu naye akajikuta ametenda dhambi. Ngoja niende kwa baba yetu wa imani, baba yetu Ibrahimu. Nichukulie Qur'ani 26:69.
26:69.
Qur'ani 26:69. Mwalimu wangu, tuulize Ibrahimu, je, yeye Ibrahimu naye alitenda dhambi?
Nipo mwalimu. 69
26:69 Qur'ani.
inasema Nawasomee habari
Ehe. Na wasomea habari
za Nabii Ibrahimu
za Nabii Ibrahimu
alipomwambia baba yake
alipomwambia baba yake na kaumu yake.
na kaumu yake.
Mwalimu wangu ametajwa Ibrahimu, soma 82 hapo tujue nini alifanya.
Na aya 82, na ndiye ninayemtumaini
Na ndiye ninayemtumaini Mwenyezi Mungu kwamba,
kwamba atanisamehe,
naona Ibrahimu anasema Mwenyezi Mungu ndiye ninayemtumaini na atanisamehe,
atanisamehe,
atanisamehe.
atanisamehe makosa yangu.
Unaona, hata ukiishia hapo tutajiandae naye inayofuata. Sasa Ibrahimu naye anasema nimemtumaini Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu naye atanisamehe makosa yangu. Anayesamehewa makosa maana yake ametenda dhambi. Mwalimu wangu, naenda kwa Musa.
Mwalimu
Musa yeye, Wakristo hatuna shida, alipiga mwamba badala ya kuambia. Hiyo ndio kosa lake. Sasa Qur'an naye inasemaje? Qur'ani 7:151, nisomee hapo.
7:151 Qur'ani ilivyoandika na Waislamu inasema 7:151 inasema,
Soma hapo. Ikra bismi rabbika.
akasema Musa, Mola wangu, Mola wangu, nisamehe mimi,
Akasema Musa, Mola wangu, Mola wangu. Unaona Musa anasema Mola wangu, nisamehe mimi, nisamehe mimi na ndugu zangu.
nisamehe mimi na ndugu zangu.
Unaona mwalimu wangu, Musa anasema asamehewe. Maana nini? Alitenda makosa. Rudi Qur'ani 38. Rudi Qur'ani 38. Nitafute nabii mwingine ambaye yeye naye alimtenda makosa Mwenyezi Mungu, na hatuwezi kumhubiri kwamba anaweza kutuokoa na dhambi na wakati ni mdhambi mwenzetu, hatuwezi. Na hapo utajua kwa nini Yesu, kwa nini Yesu. Mwalimu wangu 38:21.
Mwalimu 38:21,
Kuna nabii hapo anaitwa Nabii Daudi aliyepewa kitabu cha Zaburi, naye anasemaje?
38:21 anasema,
38:21 Qur'an.
na je, imekuwasilia habari ya wagomvi
Na je, imekuwasilia habari ya wagomvi walipopindukia ukutani kuingia chumbani kwake?
walipopindukia ukutani kuingia chumbani kwake Nabii Daudi.
Nabii nani?
Nabii Daudi 24 anasema, akasema, kweli kweli
Soma 24 hapo hapo. Akasema kweli. Daudi anasema kweli amekudhulumu kwa kukuomba kondoo wako,
amekudhulumu kwa kukuomba kondoo wako, kuongeza katika kondoo wake,
kuongeza katika kondoo wake, na bila shaka washirika wengi hudhulumiwa wao kwa wao, isipokuwa wale walioamini na kutenda mema,
na bila shaka washirika wengi hudhulumiana wao kwa wao, isipokuwa wale walioamini na kutenda mema, na hao ni wachache.
na hao ni wachache.
Na mara
Na mara
Daudi akaona ya kwamba
Daudi akaona ya kwamba
tumemtia mtihani,
tumemtia mtihani na amegeuka akaomba maghfira, yani msamaha,
na amegeuka akaomba maghfira kwa Mola wake, na akaanguka kunyenyekea.
na akaanguka kunyenyekea. Hata ukiishia hapo, Daudi naye alitenda dhambi. Baki hapo hapo mwalimu wangu. Anasema akaomba msamaha. Sikiliza hiyo hadithi iliyosema, anani story iliyosema hapo kwenye Qur'ani, ngoja nikukumbushe kidogo kwenye Biblia. Daudi inahusiana na kondoo. Ni wakati ambapo nabii alienda kwa Daudi akamwambia kuna mtu mmoja alikuwa na kondoo mmoja tu, lakini huyo mtu mwingine alikuwa ni mfalme, alikuwa na kondoo wengi. Kwa hiyo alipopata wageni, huyo mfalme akaenda kuchukua kondoo ya huyo mtu aliye ni mmoja, akaenda kuchukua mke wa mtu.
Kwenye Biblia inasema hivyo. Mke wa Uria ndiye aliyechukuliwa na Daudi. Daudi akatenda dhambi, akachukua mke wa mtu na akaenda kuua mwenye mke. Ndiyo hadithi inayosema hapo. Mwalimu wangu, twende tumuone Nabii Suleimani 34 38 34 Qur'ani.
Nipo mwalimu. 38 34 kitabu cha Qur'ani kinasema, na tumemtia mtihani
Ehe. Na tulimtia mtihani,
Suleimani, Suleimani, na tukaweka
Nabii nani? Ehe. Na tukaweka
mwili mwingine
mwili mwingine juu ya kiti chake, kisha akarejea mwenyewe.
juu ya kiti chake, kisha akarejea mwenyewe.
35 malizia.
35 nasema, akasema, Mola wangu, Mola wangu, nisamehe, nisamehe.
Ehe. Akasemaje? Mola wangu, Mola wangu. Nani huyo? Nani alisema?
Suleimani.
Kumbe Suleimani naye anaomba msamaha. Kwa hiyo tumepitia Adamu mdhambi mwenzetu, Musa mdhambi mwenzetu, Ibrahim mdhambi mwenzetu, Nuhu mdhambi mwenzetu, Daudi mdhambi mwenzetu, Suleimani naye mdhambi mwenzetu. Sasa hawa wote wametenda dhambi, wametenda dhambi. Mwalimu wangu, twende 37 142.
Nipo mwalimu. 37 142.
Kuna nabii mwingine hapo anaitwa Nabii Yunus. Kwetu sisi wa Kristo tunamuita Nabii Yona. Huyo naye tumchunguze. Je, naye alikuwaje?
Kitabu cha Qur'ani 37 142 nasoma, mara samaki, mara samaki alimmeza hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa,
37 142. Soma hapo. Mara samaki, mara samaki alimmeza Yona hali ya kuwa Mbona Yona ni
kulaumiwa.
mwenye kulaumiwa na makosa, na baadaye alitubu akiwa tumboni mwa samaki, akamwambia Mungu, nisamehe, sasa nitaenda kuhubiri habari ulionituma. Sasa mwalimu wangu, tumetoka kwa Adamu mpaka kwa Yona.
Mwalimu nipo. Ni kweli,
Ukisoma Isaya 1:5 na yeye anasema kichwa chote ni kigonjwa, mwili umejaa majeraha, na yeye ana dhambi.
ni kweli.
Yeremia naye anasema usiseme wewe ni mtoto, si una mdomo michafu, usiseme hayo, nitaweka. Maana yake naye alikuwa na dhambi. Manabii wote hawa ambao nimewaona, tumewaonyesha ndani ya maandiko, walitenda dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa mwalimu wangu, kuna mtu anaweza kujiuliza, sasa habari gani juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mwalimu nipo. Naam.
Huyo naye inakuwaje? Nichukulie mwalimu wangu 47:19 Qur'ani.
47:19 Qur'ani
Je, tunaweza tukasimama hapa tukatangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye anaweza kuaminiwa na anaweza kuokoa mwenye dhambi?
inasema,
Soma hapo.
Mtume Muhammad anasema
Na kuna mtu mmoja aliniambia, unajua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu peke yake ndiye kutenda dhambi. Ngoja nikuonyeshe iko hapo. 47:19.
47:19 anasema, jua ya kwamba
Mtume Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, jua ya kwamba
hakuna abudiwaye
hakuna aabudiwaye kwa haki
ila Mwenyezi Mungu,
ila Mwenyezi Mungu, na
na omba maghfira
omba msamaha kwa dhambi zako wewe Muhammad
kwa dhambi zako na za Waislamu wanaume
na za Waislamu wanaume waombe msamaha wana dhambi,
na Waislamu wanawake,
Waislamu wanawake waombe msamaha wana dhambi.
na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa.
Na Mwenyezi Mungu kwa nini? Unaona mwalimu wangu, tumeona naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia halo, omba msamaha kwa dhambi zako wewe na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Kumbe naye ni mdhambi mwenzetu, hatuwezi kumhubiri. Mwalimu wangu, Tuendelee kuchunguza.
Mwalimu nipo. Naam.
Kama unasikia mwalimu wangu, kama Muhammad anaambiwa uwaombe msamaha Waislamu wanaume na wanawake, maana yake sasa, sikia vizuri, Waislamu wote wana dhambi.
Nipo mwalimu. Naam.
Hatuwezi kusubiri kuna nabii mwingine hata akitokea huko hatuwezi kumhubiri.
Ni kweli.
Wa kiume nao wana dhambi, wa kike nao wana dhambi. Kwa hiyo hata akitokea nabii huko hatuwezi kumhubiri.
Ni kweli.
Sasa twende nao kwa Wakristo wote. Je, nao wana dhambi? Chukua kitabu cha Biblia.
Kitabu cha Biblia.
Waislamu wote wana dhambi, Wakristo nao. Nichukulie Warumi 3:23.
Kitabu kitakatifu cha Biblia, neno la Mungu hai.
Hakuna mwenye haki hapa, hakuna mwenye haki hapa. Nitakuonyesha anayestahili kuhubiriwa peke yake. Soma
Kitabu cha Warumi 3:23.
3:23. Soma hapo mwalimu wangu.
3:23, neno la Mungu aliye hai linasema, kwa sababu
Linasemaje? Kwa sababu
wote wamefanya dhambi,
wote au ni wachache?
wote
Wote wamefanya dhambi
wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Naam.
Wakristo wote dhambi, Waislamu wote dhambi. Sasa nani atapona katika hao? Na hapo utajua sasa kwa nini tuhubiri Yesu peke yake. Tutende tu vizuri. Mwalimu wangu, Wakristo wote wana dhambi.
Mwalimu nipo.
Nani anaweza kuwasaidia? 8:34 Warumi.
8:34 Warumi.
Yeye Waislamu, Wakristo wote wana dhambi, lakini kuna anayewaombea hizo dhambi ziishe. Soma hapo. Wakristo wote wana dhambi, wote, hakuna hata mmoja ambaye hana dhambi, na hakuna anayeweza kujipiga kifua akasema mimi hapa sina dhambi. Hakuna. Twende hapo mwalimu wangu, Warumi 8 aya yake ya 34. Nani anayeweza kuwaombea dhambi zao zikaisha? Twende hapo.
Ni nani?
Ni nani?
Ni nani atakayehukumia adhabu?
Ni nani? Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Kristo Yesu.
Ati Kristo nani?
Kristo Yesu ndiye alikufa
Ehe, ndiye aliyekufa na
na zaidi ya hayo amefufuka, amefufuka katika wafu, naye yuko, naye Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena tena ndiye anayetuombea.
zaidi ya hayo amefufuka, ndiyo, naye yuko ehe, tena tena. Unaona, Wakristo wote dhambi, ila wanaombewa na Yesu. Mwalimu wangu, Waislamu wote nao dhambi, wanaombewa na nani?
Mwalimu na Yesu.
Na sala ikiombewa inafika. Qur'ani 9:80.
9:80 nasema,
Kimbia hapo. Wakristo wanaombewa na Yesu. Ehe, Waislamu nao
anasema, inasema, ewe Mtume, waombe,
Mtume uwaombe, uwaombe.
waombe, waombe msamaha
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwaombe msamaha Ehe, au usiwaombe, yote ni sawasawa.
hao wanafiki, au usiwaombee, yote sawasawa.
Uombe usiombe, yote sawasawa.
Hata ukiwaombea msamaha
Hata ukiwaombea msamaha mara 70, mara 70, Mwenyezi Mungu.
mara 70, mara 70, Mwenyezi Mungu hatawasamehe.
Hapo ndipo kuna mtihani, hapo ndipo kuna mtihani. Sasa mwalimu wangu, nani ambaye hana dhambi dunia hii na ndiye anayetakiwa sasa ahubiriwe ni nani?
Mungu
Chukua Qur'ani 19:19 uniambie hapo ni nani? Hii inaitwa Suratu Maryam, sura ya mamake Yesu. Je, Yesu huyo ni mtakatifu? 19:19 Qur'an, soma.
19 Qur'an aya ya 19, kama inavyoaminika na ndugu zetu Waislamu, inasema
Inasemaje? Malaika akasemaje?
malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Huyu ni malaika Jibrili. Kwa Kiarabu anaitwa Jibrili, kwa Kiswahili anaitwa Gabrieli.
Na
Malaika Gabrieli anasema hakika mimi
malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika Gabrieli akasema mimi ni mjumbe wa Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana.
Mtakatifu
Ukisikia mtakatifu ana dhambi?
hana dhambi.
Mtakatifu hana dhambi. Huyo ni Masihi Isa.
Ukweli.
Mwalimu wangu, funika Qur'ani twende kwenye Biblia tuone hapo.
Mwalimu yupo.
Je, Yesu ana dhambi? Nichukulie Yohana 8:46.
Kitabu ni cha Yohana Injili 8:46,
8:46. Ninatoa mtihani kwa yeyote anayenisikia.
8:46.
Kama uko na dhambi ya Yesu moja, niletee kwenye mkutano huu. Ipatikane kwenye kitabu chochote kile. Dhambi ya Yesu, huyo ndiye anatakiwa kuhubiriwa. Kama ipo, niletee hapo. Mwalimu wangu, Yesu ilifikia hatua akauliza watu, hivi kuna mtu anasemaga mimi nina dhambi?
Mwalimu nimefika.
8:46 Yohana.
8:46, kitabu cha Injili ya Yohana inasema, ni nani miongoni mwenu
Inasemaje? Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye?
anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Kuna mtu kati yenu huwa anasema mimi nina dhambi? Yesu aliuliza hilo swali. Ukiendelea kusoma hapo hakuna aliyesema. Mwalimu wangu, je, Yesu hakutenda dhambi?
Mwalimu,
Petro wa kwanza 2:21. Twende mpaka 20.
kitabu ni Petro wa kwanza 2, kitabu cha 20, Petro wa kwanza,
2:21 mpaka 22 cha Petro wa kwanza 2:21.
neno la Mungu linasema,
Vitabu vimemtakasa Yesu kwamba hana dhambi kabisa, na hakuna mtu anayeweza kutokea dunia hii leo akasema kuna dhambi ya Yesu. Soma hapo
kitabu cha Petro wa kwanza
2:21.
2:21 nasema,
Kwa sababu
kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu,
aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia
akatuachia
kielelezo,
kwamba akatuachia kielelezo, tufanyeje?
mfuate nyayo zake.
Mfuate. 21, 22.
22 nasema, yeye
Yeye Yesu
Yesu hakutenda dhambi, hakutenda dhambi, hakutenda dhambi,
ati yeye Yesu hakutenda dhambi wala hila
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
wapi? Huyo ni Yesu anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuhubiriwa ni huyo Yesu.
Amen.
Ukihubiri mwingine anaweza kukuokoa. Mimi nikwambie, dhambi alizozifanya na zako mtaombeana wenyewe.
Msiba mzito.
Inna lillahi
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Ndivyo nitaishia hapo ndugu zangu, na nitaomba tupate dua kwa ajili ya kuhitimisha vipindi hivyo. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakushukuru kwa kutufundisha. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyofuata kwa jina la Yesu, amina.
Amen.